Langu jina ni Rahma Bilali, ni mmoja wa wanafunzi wa chuo cha Ujiji Broadcasting Academy, pia ni mzaliwa wa Kigoma. Safari yetu ilikuwa ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika salama kabisa. Japokuwa kwangu ilikuwa ni ngumu zaidi kwa sababu hapo awali nishawahi kuambiwaga na wazazi wangu kwamba safari za majini huwa kila anayesafiri majini huwa harudi. Kwa hiyo nilikuwa naogopa na hofu. Pia kuna baadhi ya movie nishawahi kuona ni kweli. Unaweza ukasafiri, una imani utafika unapokwenda. Mungu naye anapanga yake, hufiki unapokwenda. Kwa hiyo ni moja ya safari ambayo ilikuwa ngumu sana kwangu, ila nimefurahi kwa sababu kuna vitu vingi nimejifunza, nimekutana na watu tofauti tofauti, pia nimepata nafasi ya kuogelea ziwa Tanganyika. Kitu ambacho nimefurahia wakati wangu wa safari, nimekutana na watu wengi zaidi. Mimi sijawahi kukaga na watu wengi sana. Kwa hiyo kila mtu akawa anaongea hili, anaongea lile, ili mradi tu kutupa furaha, kutufurahisha, tuweze kufika kwenye safari yetu tunayoenda. Kwa hiyo nilitaka kuona huyo sokwe anafananaje, labda kwenye picha ambazo picha, labda video wanampiga, wanamng'arisha sana, wanamtoa mzuri sana. Maana kuna sokwe wengine ni wazuri, kuna wengine ni weupe, wengine ni weusi. Kwa hiyo nilitaka kuona sokwe anafananaje. Ninachopenda kuwaambia watu wa Gombe, cha kwanza tunawashukuru kwa huduma zao nzuri. Tumekula, tumelala, tumeenjoy. Napenda kusema hichi kitu walichotufanyia sisi, waendelee kuwafanyia na wengine na wengine na wengine wanaokuja kutembelea hifadhi ya Gombe. Neno langu kwa uongozi wa chuo cha Ujiji Broadcasting Academy, kwa maana ya chuo cha utangazaji na uandishi wa habari, napenda kusema kwamba waendelee kutoa hizi fursa za wanafunzi kwenda kutembelea sehemu tofauti tofauti, kwa sababu tunajifunza, tunajua mengi zaidi, pia tunapata ujasiri wa kusimama mbele za watu. Maana hapa mimi na shuti, kuna watu zaidi ya 100 wananiangalia. Kwa tunapata ujasiri huo.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.